Dodoma ambapo tunaarifiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameitaka Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kuhakikisha inasimamia vizuri utendaji kazi wa mikoa na halmashauri ili serikali iweze kupata matokeo mazuri katika kuwahudumia wananchi. Waziri Mkuu amesema hayo wakati akizungumza na wakurugenzi wakuu wa taasisi na watumishi wa Ofisi ya Rais TAMISEMI kwenye mkutano uliofanyika ofisi ya TAMISEMI mjini Dodoma. Daisy Opar anatuhabarisha zaidi.
Kikao kilichowakutanisha wakurugenzi, wakuu wa taasisi na watumishi wa Ofisi ya Rais TAMISEMI mjini Dodoma kilikuwa ni cha kutathmini upya majukumu yake kwa wananchi. Waziri Mkuu akaweka wazi haja ya usimamizi bora wa mikoa na halmashauri ili serikali iweze kupata matokeo mazuri inatarajiwa.
Sasa tumekusudia kuwahudumia Watanzania, Watanzania ambao wanauelewa tofauti, wenye matakwa tofauti, na sasa tumeanza kuwajenga kutambua kwamba mtumishi wa serikali ndio mhudumu wetu.
Aidha, Waziri Mkuu ameshauri kubuni vyanzo vipya vya mapato na usimamizi bora wa ukusanyaji wa mapato ya serikali.
Mwananchi yeyote anayekuja kuomba huduma kwako, kwanza mpokee. Mbili, msikilize anasema nini, analalamikia nini, anashauri nini. Tatu, mhudumie. Lakini katika kutoa huduma unaweza kuwa wewe si mtatua tatizo lake, mwelekeze mahali sahihi pa kupata huduma hiyo, umeshahudumia tayari.
Hapa kauli ikiwa ni kazi tu. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais George Simbachawene ametaka kauli hiyo ya Rais kutekelezwa kwa vitendo.
Na niseme tu hii ni dalili kwamba siku hizi hakuna muda wa kupoteza. Hadhara kama hii ungeitarajia ifike hapa saa 6 muda wa mchana mchana, lakini ili msipoteze kazi, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameamua kuanza hata chai hatujapata, hata kuongea na sisi ili mkatekeleze majukumu yenu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, huu nao ni ubunifu na ni message kwetu, na mimi nimeipata. Kama wenzangu hawajaiona, mimi nimeiona. Kwa hiyo tutaungana na nyie Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mawazo mazuri ya Mheshimiwa Rais kwamba lazima watu tufanye kazi na tubadilike.